Rais wa zamani wa Gabon Ali Bongo Ondimba aliondolewa madarakani katika mapinduzi ya kijeshi Agosti 30 ameachiwa huru. Karibu mtazamaji wa VOT Media ndani ya News Updates. Nahodha wako ni mimi Latifa Leonard Wakita. Kwa mujibu wa DW, rais wa mpito Jenerali Brice Nguema amesema katika taarifa iliyosomwa katika kituo cha televisheni cha taifa kwamba Bongo yuko huru kuondoka Gabon na kusafiri kwenda nchi za nje kama akitaka. Akiisoma taarifa hiyo iliyosainiwa na Nguema, Kanali Ulrich Manfoumbi alisema kwamba kuzingatia hali yake ya kiafya, Ali Bongo Ondimba ana uhuru wa kutembea na anaweza kusafiri nje ya nchi kama akitaka ili kufanya vipimo vyake vya kiafya. Bongo alipatwa na ugonjwa wa kiharusi mnamo Oktoba 2018 ambao ulimwacha na ulemavu wa mwili, hasa matatizo ya kusogeza mguu wake wa kulia na mguu wake wa kushoto. Naungana na mchambuzi wa masuala ya kisiasa, pengine Ali Bongo kuachiwa huru inaweza kuleta mabadiliko yoyote katika nchi hiyo ya Gabon?
Sio kazi rahisi. Na yule aliyompindua ijulikane kabisa kwamba yule alikuwa ni binamu yake, ni ndugu kwa ujumla.
Kwa nini?
Kuna masuala ya kifamilia, kuna masuala ya utu, lakini vile vile kuna utamaduni wa kijeshi kwamba jeshi si kazi, si lazima liwe, na imekuwa ni jambo la kawaida. Lakini Ali Bongo ni mgonjwa na inajulikana wazi, na ni mtu ambaye afya yake si nzuri, na miongoni mwa sababu zilizotolewa na wapinduaji kwamba alikuwa hawezi tena kumudu madaraka na kadhalika, lakini alikuwa akubali kutoka.
Ndio.
Lakini pia kuna uungwaji mkubwa wa umma kwa wale waliopindua serikali. Kwa hiyo ni vigumu sana. Lakini la pili na la mwisho ni kwamba hii tunaweza kuita ni kwamba ni spring inayotokea kama ilivyokuwa ile Arab Spring, kama ilivyokuwa kwa nchi kama Tunisia, Misri na kadhalika, Libya. Watu waliasi, japokuwa kwa Libya ni tofauti kidogo.
Ndio.
Watu waliasi kwa ajili ya maslahi ya umma, yani umma ulichukua nafasi yake. Kwa hiyo sasa hivi utaangalia katika nchi za Afrika Magharibi na ukanda wa Sahel, tayari watu hawataki tena ukoloni wa Kifaransa na wala ukoloni wa Kimarekani na wala ukoloni wa Kiingereza na wala ukoloni wa Kitaliano. Yani kwa ujumla watu wameasi mitazamo ya nchi za Ulaya Magharibi na Marekani. Kwa hiyo wanataka mabadiliko, hawataki umaskini, wanataka waende na wale ambao watasaidizana, sio kuwasaidia, watakaosaidizana kupiga hatua kuondoka katika umaskini na kurejea katika hali njema. Maana kwa Afrika nchi ni kurejea katika hali njema, sio kwamba kwenda, hapana, kwa sababu Waafrika ni matajiri na nchi hizi ni tajiri. Tatizo tu ni ukoloni na ukoloni mamboleo, na wale wanaochukua madaraka wakati mwingine wanabadilika na kuwa watu wabaya, lakini kwa ujumla Afrika ni matajiri, wanataka kudumu katika utajiri wao. Kwa hiyo wanatafuta mabadiliko yatawasaidia kufikia hatua hiyo.
Sawa, lakini sasa wenyewe wametaja sababu kwamba akitaka kupima afya yake na aende yuko huru kwenda nje za nchi. Pengine kwa nini hawajataka abaki ndani ya nchi na wamemtoa kabisa nje ya nchi? Na ukizingatia kuna watu walikuwa wanatamani sana Ali Bongo arudi madarakani, ikiwemo ECOWAS ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanataka sana Ali Bongo arudi madarakani.
ECOWAS sio watawala wa nchi ya Gabon.
Ndio.
ECOWAS ni kundi la mataifa ambalo lina taratibu zake na kanuni zake na kadhalika. Na katika kumwachia nini Bongo ni pamoja na kutekeleza miongoni mwa maazimio ya ECOWAS kwamba achiwe huru, lakini asibaki katika nchi kama zangu na kutibiwa katibiwa huko, kwa sababu wanahisi kwamba Ali Bongo na viongozi wengi wa nchi za Afrika Magharibi kama si wote wana asili ya kubembeleza ukoloni ambao wananchi sasa hawautaki. Kwa hiyo ndio maana wakaambia hata kutoka atoke, na wanajua kwamba hata akitoka hawezi kutengeneza uasi tena katika nchi, kwa sababu jeshi aliko pamoja naye na wananchi wa kawaida wako pamoja naye na kadhalika na kadhalika.
Sawa. Sasa pengine tuende kwa ujumla, Hamdun. Pengine kwa nini viongozi wengi wa Kiafrika baada ya kupinduliwa kutolewa madarakani inakuwa ni ngumu sana kukubaliana na hali halisi?
Wanakuwa ni ngumu sana kubaliana na hali halisi kwa sababu wao wanakuwa wamezoeshwa mazingira fulani na kuahidiwa vitu fulani na kuelekezwa kwamba wenyewe wakiwepo watu fulani wenyewe hawezi kuondolewa madarakani na kuamini kwamba madaraka ni mali yao. Ujue Ali Bongo ni mtoto wa mzee Omar Bongo.
Ndio.
Na lazima tujue hilo.
Na amekulia madarakani kwa ujumla.
Ndio.
Sehemu kubwa ya maisha yake amekuwa madarakani, ama ya baba yake au yake mwenyewe na kadhalika. Ni familia yenye kuamini kwamba inaheshimiwa na kwa mazingira yote. Kwa hiyo mtu yote anajaribu kuwapinga anaonekana kama anavunja sheria na viapo vya nchi na mila, desturi na tamaduni na ustaarabu. Namkumbuka marehemu Ceausescu wa Romania.
Ndio.
Alipopinduliwa akaambiwa aje ajitetee, akashangaa, akasema mimi nashangaa ninyi mnaoniuliza kwamba ni akina nani kwanza. Wakati anajua kishapinduliwa, yani haamini kama anaweza kuondoka madarakani kwa sababu amejenga fikra na mawazo ya kuabudiwa mara zote kama kiongozi, si kupendwa, kuabudiwa, kwamba ana mamlaka yasiyopingwa ila na Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo ndio maana wanaamini hivyo, na viongozi hawa wanasahau kwamba wametokana na umma. Kwa hiyo kutokuamini kwamba wametokana na umma ndio kunawafanya mara zote waamini kwamba hawataki kuondoka madarakani, na wakiondolewa ni bahati mbaya, wanatakiwa warudishwe haraka iwezekanavyo.
Asante sana. Lakini swali pengine kidogo kwa ufupi zaidi, pengine baada ya kuachiwa hivi huru, hali ya Ali Bongo inaweza ikawaje?
Ali Bongo ataondoka kwenda Ufaransa bila shaka, kwa sababu ndiko alikowekeza mapesa mengi. Na baadhi ya viongozi wa Afrika wana tabia hiyo, hawatii fedha katika nchi, hawajengi katika nchi, hawawekezi katika nchi, ila wachache na katika nchi chache.
Sawa.
Kwa hiyo hawa ndio maana akina Kikwete wanabaki, akina Mzee Mwinyi wanabaki, akina marehemu Mkapa wanabaki, akina marehemu Mwalimu Julius Nyerere wanabaki na kadhalika. Hawa ni wale na marehemu Magufuli, maana hakumaliza, tunashindwa kumhesabu, lakini ukiona wanabaki ujue wanabaki sababu wenyewe wana hakika, hawana makando kando ya kupita kiasi na wakupeleka fedha nje kwenda kuwekeza, ila wamewekeza ndani. Kwa hiyo ndio maana utaona akina Ali Bongo na baadhi ya viongozi wengine wanafia nje kama walivyokuwa kina marehemu Mobutu na wengineo.
Okay, asante sana kwa muda wako.
Asante sana studio, nashukuru sana.
Asante, shukrani.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.